Tunapopita kuelekea katika jumba ambalo linasemekana kwamba lina majini, basi macho yako hayana budi kutazama mbele bila woga wowote, kwa maana lengo letu la kukupeleka huko ni kukuaminisha kuwa matukio hayo yapo, licha ya kuwa kuna baadhi ya watu bado wanapinga. Mojawapo ni hili hapa. Kama una enjoy video zetu, basi usisahau kulike video hii na kushare na wana pia jiandae. Video hii hatukujua ilitokea nchi gani, lakini kuna kijana mmoja ambaye alifanikiwa kuposti video hii akasema kwamba siku hiyo alikuwa juu ya ghorofa katika chumba chake, akaanza kusikia makelele ya ajabu, na ndipo alipotoka nje akakutana na kiumbe hichi.
You see his face clearly right there.
Video hii ilinasa kiumbe cha ajabu ambacho kiumbe hicho kilikuwa kina umbo kama la binadamu, na kuna baadhi ya watu walikomenti katika video hiyo wakasema kwamba kiumbe hicho ni aliens bila kupinga. Najua kuna watu wengi watakuwa wanaoelewa viumbe hao, maana inasemekana kwamba wanatoka katika sayari za mbali na kuja duniani kusurvey. Kuna kijana mmoja ambaye ana YouTube channel yake inajulikana kwa jina la Jepo PV. Siku hiyo alikuwa kwenye gari, alikuwa anapita mtaani, ghafla akaona kiumbe cha ajabu ambacho kilikuwa kinafanana na kiumbe kile katika tukio la kwanza. Na ndipo kijana yule akachukua simu yake akaanza kukirekodi kiumbe hicho bila kujua kiumbe kile kilikuwa kimeshamuona. Kitu kilichomtokea kijana yule hakujua. Kiumbe kile kilipomuona kijana yule kilianza kumfuata kwa spidi, na ndipo kijana yule akawasha gari lake akakimbia haraka sana eneo hilo ili aokoe maisha yake. Unaweza kukiona kiumbe hicho, nawe sijui unasemaje? Hebu tuambie hapo kwenye comment, unahisi ni kiumbe wa aina gani, ama kiumbe huyu umeshawahi kumuona wapi? Tutajie hapo kwenye comment kama kuna sehemu ulishawahi kumuona kiumbe wa aina hii. Tukio hili lilitokea huko India katika hospitali moja ambayo ilimuonesha kuwa kulikuwa kuna mlinzi mmoja ambaye alikuwa anaendelea na shughuli hizo za ulinzi kama ilivyokuwa kawaida yake. Ghafla akaitwa na mtu ambaye alikuwa haonekani kwenye CCTV kamera. Alimuita na mlinzi yule akaenda kumhudumia kama ilivyo kawaida.
Je, kwa upande wako unahisi mlinzi yule alikuwa anasalimiana na nani? Ama kuna baadhi ya watu wao walisema kwamba mlinzi yule alivuta bangi, na kuna baadhi ya wengine walisema kwamba mlinzi yule alikutana na mtu ambaye alikuwa haonekani, aidha mtu huyo ni jini ama ni mzimu, lakini kwa macho yake alikuwa anamuona, na unaweza kuona kabisa alipoinuka alienda akasalimiana naye kwa mikono, lakini cha ajabu alikuwa haonekani kwenye kamera. Unaweza kutuambia nini hapo kwenye comment kuhusu video hii? Tukio hili lilitokea hapa hapa Tanzania mkoani Lindi. Kuna kijana mmoja ambaye kila ilipofika nyakati za usiku anasema kwamba alikuwa akisikia kelele za ajabu zinazotoka huko nje, na ndipo siku moja akaona achukue kamera ili arekodi angalie ni kiumbe gani kiumbe kilichotokea kwenye kamera. Nafikiri utakuwa umekiona kiumbe hicho vizuri. Hebu tazama vizuri kwa mara nyingine. Unaweza kutuambia ni kiumbe wa aina gani huyo? Je, ni alien ama ni jini ama ni mzimu? Hebu tuambie hapo kwenye comment, kwa maana sisi tulishindwa kufafanua vizuri na ndio maana tukaona tukusogeze na wewe ili utuambie hapo kwenye comment unahisi ni kiumbe wa aina gani huyu. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Matukio ya kutisha yako mengi sana. Cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe na kuwasha notification ili siku nyingine usipitwe na matukio mapya tutakapo yaweka. Tukutane katika video ijayo. Kwa heri.